Hassan Mgula, na karibuni kwenye mkutano wa kuelekea mchezo wa kufuzu WAFCON 2026 kati ya wenyeji Tanzania dhidi ya Equatorial Guinea. We have the head coach from Equatorial Guinea, Guillermo, accompanied by the captain of the Equatorial Guinea, Doreen. Coach, welcome for the press conference for the match against Tanzania tomorrow. How are the preparation for the match against Tanzania?
Thank you very much for your welcome. The preparation at the moment, we try to adapt it to the weather again, and it's going very, very well. And I believe it will be a very interesting game. I'm going to be show us to all of us as a new experience.
You have arrived early. Is it the match strategy?
So sorry?
You have arrived early. Is it the match strategy?
No, mainly because in Tanzania, your altitude is higher than in Equatorial Guinea. So it's a strategy to adaptation to us, to the climate, to the weather, and to be adapted, to be able to compete in the best manner we can.
Do you know the strength of your opponent?
And yes, we know Tanzania at the moment is developing very well, and then gradually they're building a new team, and we know it's going to be a very interesting game.
Questions to Coach Guillermo? Yes?
Sí, mister, buenas tardes.
Buenas tardes.
Bueno, mañana es un gran partido contra el combinado de Tanzania. En ese momento nos encontramos en la rueda de prensa. Queremos saber cómo llegan las muchachas en ese partido de carácter internacional que se juega mañana.
Bueno, nosotros llegamos en las condiciones óptimas. Hemos llegado varios días de antelación para poder adaptarnos al clima y estamos simplemente ajustando todo lo necesario para poder tener un partido muy competitivo y creo que vamos a ser un partido bastante interesante que Guinea va a tener que ofrecer a Tanzania.
Hola, Doreen. Mañana usted llegó ayer con unos adiestramientos que usted pudo materializar con el míster. ¿Cómo llega Doreen de cara a ese partido de mañana?
Wait, we have to finish with the coach first. Then, any questions to the head coach?
Termina con.
Have there any question?
No question for the head coach? Of players, what do you have to say?
Ah, okay, hello. And we are very prepared for tomorrow. We have a good team to play on tomorrow, and we are very, very prepared for tomorrow. Thank you.
Questions?
Vale, Doreen, como le iba preguntando, quiero saber cómo iba sobre el partido de mañana contra Tanzania, a pesar de que usted llegó ayer mismo con unos pequeños adiestramientos de cara al partido que tenemos mañana. ¿Cómo llega Doreen?
Bueno, hola a todos. Bueno, que es un partido que ya sabemos que íbamos a jugar hace mucho tiempo y de verdad que estoy con mi compañera, estamos muy, muy preparadas, sabemos lo que nos espera mañana, así que lo tenemos que sacar adelante, vamos a dar todo y espero que todo salga bien. Gracias.
Bueno, un mensaje para el pueblo de Guinea Ecuatorial que también querrá seguir ese partido, que van a seguir ese partido en directo a través de la radio televisión Guinea Ecuatorial. Un mensaje para el público de Guinea Ecuatorial, la afición ecuatoriana.
Bueno, lo que necesitamos es que nos pedimos mucho apoyo y que sé que lo debemos esta victoria porque hace mucho tiempo que Guinea no ha ganado un partido fuera y de verdad que le pedimos mucho apoyo.
Kocha mkuu Guillermo akizungumzia maandalizi ya mchezo wenyewe hapo kesho, lakini pia vilevile tumemsikia captain wa timu hiyo Doreen, naye amezungumza kuelekea katika mchezo huo wa kufuzu WAFCON 2026 kati ya Tanzania dhidi ya Equatorial Guinea, mchezo ambao utachezwa Azam Complex Chamazi kesho saa 10 za jioni, mchezo ambao hautakuwa na kiingilio. Baada ya kumaliza na upande huo wa Equatorial Guinea ambao ni wageni wa mchezo huo, lakini kikubwa ni kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Tumewasikia wanasema Kwa namna ambavyo amekuja mapema ni kwa sababu ya hali ya hewa ambayo iko Tanzania. Kwa hiyo amefika mapema kwa ajili ya kuzoea, lakini pia kwa namna ambavyo amezungumzia mpinzani wake kwa maana ya Twiga Stars Tanzania, akimzungumzia ni moja kati ya timu nzuri na timu ambayo italeta ushindani na mchezo utakuwa mzuri hiyo kesho. Huko ni kwa upande wa Equatorial Guinea. Muda mchache ujao tutaungana na upande wa Tanzania ambapo kocha mkuu wa kikosi hicho Bakari Nyundo Shime atakuwa hapa kuweza kutueleza kwamba nini ambacho kinaendelea katika kambi hiyo ya Twiga Stars ambao tayari walishakuwepo kambini na wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania wakiwa wanaendelea kuripoti kambini. Lakini pia vile vile kwa namna ambavyo maandalizi yanaendelea kuelekea kwenye mchezo huo wa kufuzu WAFCON ya 2026, wao kama wenyeji wana jambo gani la kutuambia kuelekea kwenye mchezo wenyewe ambao itakumbuka kwamba wakati tunacheza mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu WAFCON ya 2026 tayari kikosi hicho cha Twiga Stars kimekwisha fuzu kucheza WAFCON ya 2025 ambapo mwezi Julai kikosi hicho kitakuwa mzigoni kuweza kucheza kuanzia Julai 5 mpaka Julai 26 kucheza WAFCON hiyo ya 2025. Lakini wakati huo huo hakuna muda wa kupoteza, wakati ambapo wanaendelea sasa kusaka tiketi ya kucheza hiyo WAFCON ya 2026. Mambo yatakuwa namna gani kiufundi, hali ikoje, kikosi kiko vipi? Hayo yote ni masuala ambayo kocha wa kikosi hicho atakuja kutueleza Bakari Nyundo Shime. Lakini nikupitishe tu kwenye maandalizi ambayo yanaendelea katika upande wa utawala. Maandalizi tayari kwa kiasi kikubwa yakiwa yamekwisha kamilika, yakiwa yanasubiri mchezo wenyewe hiyo kesho saa 10 za jioni. Kama ambavyo nimekwambia kwamba mchezo huo hautakuwa na kiingilio, kwa maana kwamba kila ambaye anakuja uwanjani basi anapata nafasi ya kuweza kuingia uwanjani na kuweza kushuhudia mchezo huo utakaochezwa hapo kesho. Kwa hiyo kama Watanzania ni jukumu letu pia kuhakikisha kwamba tunakuwa nyuma ya kikosi hicho cha Twiga Stars ili kuweza kuikata tiketi hiyo ya kufuzu WAFCON ya 2026 kwa pamoja. Maanake ni kwamba tunaendelea kupambana, wao wakiwa wako uwanjani, lakini sisi wa Tanzania tukiwa tuko nje ya uwanja kwa maana ya majukwani, kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunakuwa jambo moja kuweza kuitafuta tiketi hiyo ya kufuzu WAFCON ya 2026. Uwanja ni Azam Complex Chamazi, saa 10 za jioni ndio muda mwafaka kabisa wa mchezo huo kuweza kuanza. Kwa hivyo mambo yote yanakwenda vizuri tayari. Maofisa wa mchezo huo ambao watasimamia mchezo huo tayari wamekwisha wasili na wakiwa wanaendelea na taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba mchezo wenyewe unakwenda namna gani. Kwa hiyo tulikuhakikisha kwamba mchezo tunao, ni swala la muda tu, hiyo kesho saa 10 za jioni. Basi baada ya muda mfupi tutarudi hapa na kocha wa Twiga Stars Bakari Shime.